Deputy President, mimi ningependa tu tutambue kuna viongozi MCAs ambao tumeandamana na wao. MCAs wenye tumeandamana na wao ni kuwatambua tu. Tuna MCA Kimosop ambaye ni jirani hapa. Pigieni yeye makofi. Tuna MCA Karoiro wa Romoran ambaye huwa amevamiwa sana na wakora. Your Excellency, mimi sina mambo mengi. Kwanza nashukuru vile tumejengewa mashule zetu. Oh, pole. Kuna mwingine aliingia kwa wananchi hata haonekani MCA. Si ni vyema tumtambue? Kuna MCA hapa, huyu ni MCA wa Githega, anaitwa Gitahi wa Macharia. Pigieni huyo makofi. Ni vile yako mfupi sasa aliingia kwa watu wakafishikana kule. Kwa hivyo Your Excellency, mimi nashukuru kuja kwako hapa. Your Excellency, nashukuru PS wetu vile amejenga hizi mashule. Your Excellency, ombi langu ni moja. Mwenye anatuwekea ua hii ya ndovu aharakishe kidogo, kwa maana tumeanza kupanda na ndovu zinatusumbua tayari. Aharakishe ili tufanye pamoja. Your Excellency, kuna mwenye anaweka stima. Stima ziko kwa centers. Hata mashambani tuenezewe stima. Si ni kweli watu wetu? Kwa hivyo Mungu awabariki na tunakuomba Your Excellency, ukiwa na wafadhili ama watu wa irrigation, vile umepitia, najua umepitia juu, umeona vile demu zetu zinakaa kama zimejaa maji, hazina kitu, ni mchanga imejaa. Si ni kweli? Tutumie watu wakuja tutoroe mchanga. Sisi hapa ni wakulima, tukipata ukulima hatutaki kuomba jambo lingine. Mungu awabariki.
Thank you, Mheshimiwa. Wacha sasa tusikie maneno ya mwenyeji wetu Mheshimiwa Wachira Karani.
Asanti sana, asanti sana, asanti. Ngeithia ũguo. Ngeithia ũguo, asanti sana. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, naibu wa rais wetu Profesa Kindiki Kithure, viongozi wote, mimi ni Daktari Wachira Karani, mjumbe wa area hii, na kukaribisha hapa Your Excellency. Tumesema asanti sana. Umetufanyia mashule 9 Your Excellency, na tunajivunia sana. Lakini Your Excellency, unakukumbuka nilikuambia ile mashule ilikuwa inataka kufanyiwa, ninashukuru kwa hiyo 9, lakini tumebakisha ingine, si mingi, ni 11 tu. Ukitufanyia tu hiyo, najua mfuko yako Your Excellency ni mrefu, ingiza mkono utuangalie, ndio hiyo mashule 11 ing'ae kama hii yetu ya Ng'arashi. Your Excellency, upande wa usalama, mimi leo naongezea kidogo tu, lakini shukurani. Wewe ni mtu wa kuweka ahadi. Ulituahidi hii maneno ya usalama utaileta, na wakati ulimtuma naibu wa rais saa hii alikuwa waziri wa usalama, akakuja akakampu hapa, maneno hiyo yote ikatulia. Huko unaona ile milima Your Excellency, kule kulikuwa kunalia mabomu, marisasi aina zote, ungetofautisha huko na Somalia. Wenyeji hapa wale wako hapa siku ya leo walikuwa wanaishi hapa na wasiwasi, ng'ombe zao wamepeana huko Mwoteto na huko mbali wanaficha, lakini saa hii tunalisha mpaka huko kwa mipaka. Kitu kimoja tu nakuomba, tumefanyiwa hiyo na security yetu na NPR. Kuna vijana wetu wa NPR wale ulitupatia Your Excellency, tuongezee wengine 100 tu. Tunashukuru kwa hao umetupatia, tuongezee wengine 100. Mimi maneno ya barabara sitasema, na unisamehe, nimekusumbua ya kutosha juu ya hizo barabara zetu mbili, ya kutoka Kinamba kupitia Mwenje kwenda Matweku na kutoka Mutanga kwenda Kaiti Kundarira mpaka Njebi. Mimi nakushukuru kwa sababu tayari umejiba hiyo na tunakushukuru. Otherwise, asante sana Your Excellency. Shukrani kwa wazazi wa Dr. Wachira Secondary School, wewe ndio ulituanzisha hiyo shule ukiwa naibu wa rais mwaka wa 2013. Umetupatia school bus, tunakushukuru sana kwa niaba yao. Ya pili, kuna dormitory Ministry ya Education ilitupromise last year. Wametujengea mpaka pale kwa Linto. Imebaki kidogo tu, mimi naomba uamulize wakuje watumalizie hiyo dormitory na tunashukuru. Asante sana. Ruto eh! Ruto! Ruto eh! Kindiki.
Well done.
Tunasikiza hawa viongozi wote. Wacha niseme mambo mawili ya mwisho.
Mbali na kujenga mashule na
Mimi nimekubaliana na KDF ya kwamba barabara zile ambazo mnatumia security roads hapa Laikipia West, kule Laikipia North na hapa Baringo, nimewapatia pesa, sasa watakuja kuwajengea security roads, ndio mambo ya usalama sehemu hii yote tuweze kuidhibiti. Tumekubaliana. Jambo la pili, mumesema kuhusu mambo ya fencing kwa sababu ya matatizo ya wanyama wa pori hasa ndovu ambayo inaharibu mali yenu, inaharibu mifugo, inaharibu mimea yenu na pia inasababisha vifo ya wananchi. Tumeamua kama serikali, vile nilikuja hapa, tunaweka fencing ama ua hapa katika Marmanet Forest hapa, si namna hiyo, na Lariak. Hizo mbili tayari wale ambao watu wa kandarasi wanaendelea. Mama County usijali na wale wako Nairobi. Wale wako Nairobi hawaelewi matatizo ya wananchi, hawajui ya kwamba wanyama wa pori wanatesa wananchi. Lakini kwa sababu na wewe na sisi na serikali inaelewa umuhimu ya kufungia wanyama wa pori kule porini ili wananchi wasitatizwe, mimea yao isiharibike na watu wasipoteze maisha yao, mimi nitaharakisha ile kazi ya kuhakikisha kwamba kuna fence. MCA wenu amesema mumerudi shambani na mimi sitaki mimea yenu iharibike. Tutaharakisha. Waziri wangu yuko hapa, Mama Miano amesikia vizuri, na PS wetu mama huyo Sylvia, wafanye hiyo kazi. Hawa wananchi hawataki mali yao iharibike. Tumeelewana? Si hawa mama wawili wanatosha hiyo kazi ama namna gani? So wafanye hiyo kazi, si ndio? Wamesikia kutoka kwangu. Kwa hivyo tutaendelea hivyo. Watu wa hapa Laikipia, mimi nawashukuru sana kwa kutukaribisha. Niwahakikishie hiyo kazi yote umetupatia, tutaungana kutoka MCA, wabunge wetu, magavana, maseneta, women rep, sisi wote kutimiza mambo yenu na kuhakikisha kwamba Laikipia inapata maendeleo kulingana na vile inavyopaswa. Kwa hivyo asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime, Mungu awabariki. Ongoi mising. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana Laikipia. Thank you very much.
At the count of three, at the count of two. Wakati huu sasa, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, at the count of five, at the count of four, at the count of three, at the count of two. Let us appreciate His Excellency anapokuwa kwa makofi yako. Wapi hongera vigelegele? Hongera, kazi nzuri Mheshimiwa Rais, asante sana. Shukrani za dhati kwa kazi unayofanya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme inavyostahili. Hongera Mheshimiwa Rais, ni siku ya furaha kwetu sote tunapoendelea kupata kazi nzuri siku ya leo.
Yetu. Wananchi wa furaha iko, akina baba wapingeni, wapi makofi ya Daktari William Ruto? Wananchi Laikipia tupo, wapi shangwe na vigelegele anapojiunga nasi rais wetu? Tumkaribishe kwa shangwe, vifijo na nderemo. Tumkaribishe tena anapojiunga nasi Rais wetu Daktari William Ruto.
Tusonge, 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 tusonge. Tusonge nyuma.
Nafasi hii nitampisha Kanali Owande kutoka KDF ili aweze kumweleza Mheshimiwa Rais. Kanali, tafadhali.
Good morning, Your Excellency, and welcome to Ngarachi Comprehensive School. I am Colonel Lowende from Defense Headquarters. Area of responsibility of Operation Maliza Uhalifu, codenamed OMU. Laikipia County, the KDF, one of the key objectives of the operation, Your Excellency, is to restore normalcy and provide conducive learning environment for the school-going children. Within the county, Your Excellency, the KDF has rehabilitated a total of 9 schools spread across the Laikipia West constituency, mainly focusing on reinstating the structures that were destroyed by the disturbances, renovating those that were in good shape, and providing additional facilities. Your Excellency, you are at Ngarachi Comprehensive School. All the 9 schools in Laikipia that has been rehabilitated by the KDF are pinned red, starting with Kwamwenje, Milimani Primary, Mahua, Muteta, here at Ngarachi Primary School, Kirima Primary School, Tigio, Gatirima, and lastly, Nyakinyua. Your Excellency, here in particular, we've done additional 5 classrooms, we've done a kitchen, we've done a new admin block, and 2 ECD classrooms. Lastly but not least, we provided additional sanitation, 2 blocks of each. We've spread that kind of requirement across the schools, depending on the need. All, Your Excellency, are operational and in use. The school enrollment, we are informed, has picked up, and we'll get positive reports from the KDF effort. Your Excellency, that marks the end of my orientation brief.
Thank you very much, my friend. And congratulations for doing a good job.
Shukran sana Kanali Owande. Nafasi hii sasa Mheshimiwa Rais atafungua bamba. Wapi makofi wakati Mheshimiwa Rais anapofungua rasmi shule yetu ya Ngarachi. Asante sana. Asante. Canon anampongeza Kanali Owande. Shukran. Mheshimiwa Wachira Karani, asante sana. Anapongezwa na Mheshimiwa Rais, anampongeza Mama County, anampongeza gavana wetu. Ni shukran za kipekee kwa kazi nzuri. Asante sana. Nafasi hii sasa Mheshimiwa Rais atafungua utepe na kisha kuingia ndani kwenye darasa letu. Nitaomba tutaingia wachache kwa sababu darasa linaendelea. The class is ongoing.
At the count of 3, 2, 1. Makofi mazuri ya Mheshimiwa Rais wetu anapoendelea kuangalia kazi nzuri. Tuendelee kumpongeza anapokata kwa makofi mazuri rais wetu. Asante. Tutaingia wachache kwa sababu darasa linaendelea. A few, only a few.
Thank you very much. Haya, basi asanteni sana. Tumefika hapa katika shule yenu ya Ng'arashi. Inaitwa Ng'arashi. Eh? Ng'arashi. So tumeshukuru sana, najua ya kwamba hapa shuleni kumekuwa na matatizo pale mbeleni, lakini serikali tuliamua kwanza kuweka usalama katika sehemu hii na pia kuhakikisha kwamba madarasa yale yalikuwa yameharibika, zingine mpya tunajenga, kwa sababu masomo ya watoto wa Kenya ni ya muhimu kwa wazazi na kwa serikali ya Kenya. Kwa hivyo pia na kwa wanafunzi wetu, watoto wetu wa Kenya. So tumekuja hapa leo kufungua shule yenu mpya na kuambia pongezi. Sasa kazi kwenu, mtafanya bidii, mtafanya homework, eh? Mtakuwa na nidhamu, eh? Mtihani je, mtapita? Very good. Bas, mkifanya hiyo yote, sisi tutafurahi na tunawapenda sana.